Amewasili hapa ili aweze kutupa hivi vyeti. Tumkaribishe rais wa sita Daktari Babu Owino wakati ambapo anaanza rasmi kutupa hivi vyeti. Tumkaribishe kwa shangwe na vigelegele rais wa sita Daktari Babu Owino. Wananchi, DJ finya kidogo. Wananchi, kwa sababu daktari ni mcha Mungu, atatuanzishia rasmi na ombi. Wangapi wanasema daktari apande juu kwa pale kwa rais wa sita? Asante, asante wananchi, asante daktari, karibu.
Asanteni sana wamama ha, warembo mme, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, maGen Z teargas. Asanteni sana, tuombeni alafu tuanze sawa sawa. Father, in the almighty name of Jesus Christ, we come before your throne of grace and thank you very much, Father, for today. Thank you for the great health and protection that you've given to the great people of Mihango and the Embakasi constituency. Thank you very much, Father, for protecting us. And thank you very much, Father, for our children who are in school. As we are here as parents, Father, thank you very much, Father, for making us work for them. And thank you for blessing those children so that they may pass their examinations, proceed from those who are in primary, go to secondary, those in secondary goes to university. And therefore, Father, after that, thank you for helping these children get jobs and also help their parents. Lord, thank you and thank you abundantly for being there for the great people of Embakasi. And in Jesus' name I pray and I believe. Amen. Aya. Sasa nataka tuchukue 1 hour peke yake tumalize hii kazi kwa sababu mko na kazi. Sawa sawa. Kabla ya hiyo, ningependa kwanza nitambue viongozi ambao wako hapa, kisha nichukue dakika 2 peke yake tuongee kidogo, alafu tuchukue 1 hour maximum, kila mtu aende nyumbani. Sitakuwa ni sawa? Asanteni sana. Mtu yote ambaye ako nje ya gate na kuomba tafadhali ingia ndani. Sitaki tukishamaliza hii shughuli, sitaki mtu yote asimame hapo nje kwa sababu tena inaniletea shida. Unakaa hapo ni kama unataka form mara mbili na nikienda unasikia vibaya. So ukimaliza tuende tu tutoke hapo. Sawa sawa. Nikitoka hapa bado naenda kupeana form kule Mihango na kuomba tafadhali usikuje huko. Tafadhali. Inakaa mbaya sana, si ndio? So unaweza ona mtoto ana fail shule, kumbe wewe ndio umemfanya fail huku unataka jirani yako apate bursary. Sawa sawa. So hapa ningependa nitambue viongozi na ningependa niite Barnabas pamoja na Mijuka, tambue viongozi ambao wako hapa. Ngaruya, songa karibu, kisha tuendelee mbele na mkutano.
Asante sana. God is good and all the time. Nataka kutambua viongozi ambao wako hapa. Kwanza maofisa wetu wa usalama wakiongozwa na inspector kule Algam, asanteni sana na timu yako. Niko na Bwana Barnabas ambaye pia mheshimiwa na last election alikuwa hapa. Thank you very much. Tuko na our incoming chair lady, Madam Milele. Asante sana. Tuko na Ngeruya. Ngeruya ni mtu wetu alitushikilia sana na ni babu 001. Thank you very much. Niko na senior elder yule ambaye alipea mheshimiwa mshale na raundi atapea babu mshale ya kuwa president ya Jamhuri ya Kenya. Thank you very much, Okumu. Tuko na Teddy, hawa ni my elders wote wakina Regan. Thank you very much. Tuko na youth leader Usese. Thank you very much. May God bless you. Tuko na coordinator wetu na pia kuhakikisha kwamba logistic ya protocol imefuata, Ugola. Thank you very much. Tuko na Matata, the big machine. The big machine. Asante sana, yeye ndio chairman wa education Embakasi. Thank you very much. Karibu sana. Tuko na ni nani nimesahau? Tuko na Odede. Osano Odede ataweza kuniua. Thank you very much. Yes, tuko na chairman wetu mwenye amefanya tuwe hii choka ikuwe choka. Chairman Ongora, I salute you, sir. Thank you very much. Ninakurecognize, niko na Chairman Ochuodho pamoja na Lei. Thank you very much. Niko na mama yetu. Yes, amesimamia coordination ya Wasomali wote na Babu Owino. Madam nani? Yasmin, thank you very much. Tuko na Martha, thank you very much. Yes. Tuko na chairman CBD Joshua pamoja na timu yake.
Thank you very much. Tuko na Jeremy anatangania youth leader pamoja na Nono, wote wako kwa debe ya kutafuta youth leader ya chama cha ODM. Asante sana. Yes, tuko na also chair lady. Unajua kuna race bado wanatafuta, si ndio? So tuko na chair lady yuko hapa pia. Asante sana. Tuko na Boy. Yes, Boy na ameshukuru sana ulisimama naye wakati alikuwa janga mpaka kule Kano. Thank you very much. Ni nani kiongozi na waje haraka haraka? Tuko na Victor. Victor ndio youth leader enye amesimamia wale wa mlemavu na Sele. Thank you very much. MC Perfect, yes. Yeye ndio huwa anatoa Joshua kwa mtandao akipigana na watu ya Kirima. Thank you very much. Ni nani kiongozi ambaye nimewacha? Si hakuna? Yes, tuko na our ladies Flo. Flo hawa ndio wanasaidia wala volunteer kwa mambo ya health Mihango. Thank you for the good job. Yes. Huyo ndio anasimamia Hawkers Choka. Yes, huyo ndio chair lady wa Hawkers wote Choka. Ama wewe ni kiongozi ndio? Yes, asante sana. Nafikiri nimetambua leaders wote. Nataka niseme hivi Babu Owino. Na kwanza naanza na wananchi. Babu Owino aliamua ya kwamba anagawania forms yeye mwenyewe. So wananchi tunaomba sisi ambao tuko tunafanya kazi na Babu Owino, kuja chukua basari peke yako. Hakuna basari yenye mimi nitachukua nikukuletee, nitakuwa na kudanganya. Sisi wote Babu aliamua kuserve watu equally. Wewe kuja for form. Wacha kaa kwa nyumba ukiniandikia message, wapi form yangu? Form inapewana hapa. Hatutaki lawama. Another thing, Babu Owino tunakushukuru sana. Matanga yote yenye tumepata hii area Mihango, umehakikisha unagawa kidogo na unasimama na jamii. Ama namna gani? Yes, hiyo tunakuwekea 100% perfect. Mabarabara hata sasa unaona hii missionary imeng'ara. Barabara zenye zimezingira hii missionary of the poor yote imekuwa tarmac. Hiyo ni kidole ama sio kidole? Na Babu Owino nataka kukuambia round hii juu sisi ni nyuma, tuko nyuma yako. Nimetembea mpaka Matungu, nilikuwa huko Teso. People of Kenya are ready for you. Don't disappoint us ati umeenda dialogue and to step down in favor of somebody. Tunataka either uende governor ama president. Ama namna gani? Ndio sisi wote wenye tuko na matumaini tupate kazi kwa leadership yako, si ndio? Babu Owino, wananchi, mimi ninatembea wako na wewe shwari. Hapa sisi tukae kimoja, hakuna Mkikuyu, hakuna Jaluo, hakuna whatever. Hiyo ukabila ndio mmefanya nayo, mmeweka Zakayo kwa leadership. Muwache ukabila, mchague kiongozi mwenye anaweza chapa kazi. Thank you very much and may God bless you. Kwa majina ni Victor Mujuka, small body with big brain. Hashtag game changer. Babu for president. Naambiwa Austin Ombija, yes, kutoka Lang'ata 001 amekuja kusupport Babu Owino. Tunaelewana vizuri? Na Babu ulifanya vizuri, umerudisha Jalas wetu kwa ndani ndani ndani. Asante sana and may God bless you.
Wa Mihango hoye! Mimi ndio Fiber Gen Z ama namna gani? Kama si sasa sasa naudisi mchezo. Mimi Bwana Kadosa ameniumiza sana akiwa mzee, lakini wakati huu niko sure mimi ndio Gen Z 001 Mihango Ward. Sasa sina mengi ya kusema, lakini ningesema bwana mheshimiwa daktari ya kwamba kuna watu wanasumbua watu hapa kama watu wa Kenya Power, wanakatia watu stima pale juu, na ukitoa kitu kidogo wanakurudishia tena, kesho wanakuja wanakata. Kuna wengine wako na mita lakini hawajakubaliwa kuendelea na stima yao. Sasa nadhani mheshimiwa, unaweza address hiyo maneno, uaddress watu wa Ruai ili wawache kukatia watu wachoka stima. Hiyo ndio jambo naweza sema, na sina mambo mengi. Saa bado hata nasikia wengine wanasema wanahitaji maji, mheshimiwa, wanataka maji fresh hapa mahali Mihango. Tunasema ni asante kwa wananchi kusimama na watu wa Gen Z. Si tuko mabadiliko, si iko mabadiliko, si iko. Mimi kitu nimeshukuru sababu ukabila imeisha. Asanteni sana.
Mungu akubariki.
Wanamiang'o oye! Oye! Mimi kitu moja ningetaka kusema ni moja tu. Kitu ningetaka kusema ni moja. Sisi watu wa Chokaa tuko nyuma ya Babu, tuko nyuma ya Babu, na kitu moja tumwambie ni moja, asijaribu kuingia kwa mazungumzo, asijaribu kuingia kwa mazungumzo, na asimame gavana. Hiyo kiti ya MP tuachie Mjuka, hiyo kiti ya MP tuachie Mjuka. Mimi bado nabaki kuwa advisor hapa nyuma, mimi sasa sitaki kiti. Asanteni sana.
Haya, Bwana asifiwe wote. Bwana asifiwe tena. Leo tumeletewa bursary forms hapa, tumekuja kuchukua bursary, na mnajua venye Babu anafanyanga kila siku, anapeana bursary bila ubaguzi. So chukua bursary, jaza mzuri, urudishe kwa chief. Number 2, mnajua Babu anataka president 2027. Tunaomba hao ma Gen Z mchukue kitambulisho 2027. Babu anakuwa president ya Kenya. Asanteni sana.
Aya. Miang'o hoi! Chokaa hoi! Mimi naitwa Matata the Big Machine. Mimi ndio chairman wa education Embakasi East. Ile kitu nawaomba, Babu Owino anapeana bursary forms A mwenyewe. Mkishajaza hizo forms mnapeleka CDF office Greenspan. Babu mwenyewe atarudisha checks A mwenyewe, atawapatia nyinyi checks A mwenyewe. Kwa hivyo hakuna njia ya mkato, hakuna mtu atakudanganya atakuuzia check, hakuna mtu atakudanganya atakuuzia form. Forms ni Babu anapeana na ni checks ni Babu anapeana. Tuko pamoja? Ile ningeomba Mheshimiwa Babu, Maua, Chokaa area Maua, tunataka secondary school. Wazazi ama mnasemaje? Tunataka secondary school, Mheshimiwa Daktari, ili watoto wa Maua wakimaliza class 8 wasiteseke kutafuta mashule mbalimbali. Otherwise nimeshukuru, mimi nakimbia huko Miang'o kupanga Miang'o, lakini baba Raila akienda AU anatuacha na nani? Raila akienda AU anatuacha na nani? Asanteni sana.
Asante sana. Nataka kurecognize Agwambo Nyakwaralesa. Thank you very much. Na message nataka kukupea. Kiongozi lazima apigwe kidogo. Sasa ile vitu napigwa ujue uko very powerful. Asante sana kusimama na Babu. Nataka kurecognize chair lady wetu wa constituency. Madam Ngai. Wapi makofi ya chair lady? Asante sana, may God bless you. Ayo Ogola.
Hamjambo, tunasema namna hii, wenzangu wa Embakasi East, forms tusichukue mbili. Tukichukua mbili, moja itaharibika. Ikiharibika itakuwa mwingine umenyima nafasi. Namba 2, Babu Owino, Babu Owino mheshimiwa wangu, Wakenya wanamtaka, lakini mimi namtaka kuwa governor of Nairobi. Kuwa wangapi wanataka awe governor of Nairobi? Hiyo ni number 1. Hamtaki hiyo? Aende mbele, aende mbele. Wapi mikono ya mbele?
Wacha tu watu wawili alafu niendelee na hii kazi. Na hakuna mama hapa jamani.
Haya vijana oye! Vijana oye! Kwanza ni kushukuru daktari kwa kuja kututembelea hapa Miang'o. Masaa ni machache, ile naweza mwambia sisi kama vijana wa Miang'o tumeamua kiti ya gavana Babu ni mkubwa kuliko kiti ya gavana. Mwezi wa pili next year baba akienda AU tunabaki na Babu, tunamweka State House. Juzi alitualika pale parliament. Ile makosa moja alifanya ni kutuwekea pilipili katika mkebe ya kachumbari. Sijui kama ni Celeste alifanya hiyo ama ni yeye alifanya, lakini next time sisi tunamwambia Babu, vijana wa Miang'o wanakuhitaji. Tafadhali tafuta wakati uje umuone, hata kama ni siku tunakuja kutembelea, tunakuja kukuona, useme 1 2 tumeweza.
Naona watu wamechoka choka sana hapa. So wacha Huyu mama mmoja na chairlady, saa zile bado watu wanageuka hivyo, mnasikiza tu haraka haraka, saa zile tunapanga panga hapo mbele.
Wana Embakasi oye! Wana Babu oye! Mimi nimeshukuru kwa vile ambavyo mmekuja kwa wingi, na sisi tutasimama na mheshimiwa wetu. Huyu ndio president wetu wa Gen Z, na tutamsupport na tunasupport Gen Z. Na wacha niwaambie, huyu ndio baba ya education. Samewapatia basari, watoto wetu wamesoma. Asanteni, karibuni. Mimi kama chairlady wenu wa Mihango. Thank you.
Milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Msichoke, manake basari zimekuja. Mmevumilia muda mrefu, huu ni wakati mfanikiwe. Bwana asifiwe. Tuendelee kusimama na kusapoti mheshimiwa wetu, mkijua mimi ndio chair lady wenu, si ndio? Kwa hivyo nisapotini kwa wingi. Asanteni.
Wamama hai, wamama hai. Sasa kwanza mi nataka kutoa pole sana kwa famili zote zile zilipoteza watoto kwa ile maandamano. Nataka kupeana pole sana kwa famili zote, maanake kuna wale walikuliwa na kuna wale watoto wao kwa hospitali mpaka leo. Na sisi kama wazazi lazima tusikie uchungu, si ndio? Kwa hivyo saa hii hatutaongea sana na sitaongea sana kwa sababu muda umeshaenda, lakini kitu naomba tuombe huyu ndugu yetu, huyu kijana yetu, huyu mtoto wetu, Mungu ampe maisha mazuri, Mungu amlinde, manake saa hii mambo ni mengi. Mungu amchunge apate kiti kubwa. Saa hii anatuangalia na pesa iko ya CDF ni kidogo ya hapa. Akipata kiti kubwa ya Nairobi, si atatuangalia vizuri na ataangalia kila mtu. Kwa hivyo wamama wenzangu, tupige magoti kila siku tuombe Mheshimiwa Babu Owino, Mungu amtangulie na apate kiti mzuri. Amen.
Sasa nataka niseme kidogo, nataka nichukue dakika moja tu niwaongeleshe. Salamiana tu basi.
Wana Embakasi East oye! Na kwa majina naitwa Dayo, na nadhani nyinyi wote mnanijua. Mimi ni Chairlady Stima Line. Na 2027 tunapatia Babu Owino daktari. Huyu ni kijana mdogo lakini amebarikiwa. Na hata mkilala tafadhali ombeeni Babu, kwa sababu ile vita anapiga sio rahisi. Hebu ona hii umati yote amekuja kupatia basari, watoto wasome, si ndio? Asanteni na Mungu awabariki.
Asanteni sana. Ningependa mnisikize tu dakika moja kisha tuendelee, sawa sawa. Jambo la kwanza katika mambo ya development hapa Chokaa, ikikuja kwa mambo ya mabarabara, mahali moja yenye nimebaki nayo sana ni pale Boniflower, sio ni sawa? Kuwawekea lami hapo, sio ni sawa? Lakini mmeona jinsi ambavyo malami tumeweka kila mahali, si iko sawa kabisa? Ukienda pale kwa shule tumeongeza madarasa mingi hapa Maua Primary School iko sawa. Chenye imebaki naenda kuwanunulia basi hapo kwa shule, hiyo ni sawa. Mabarabara at least saizi hapa Chokaa sio shida sana. Mambo ya maji tuliweka pale kwa police post, sio ni sawa? Mambo ya bursaries mnaona ninapeana mimi peke yangu, na hii basari mi huja hapa peke yangu kupeana kwa sababu mimi najua umuhimu wa hii shule. Najua unakuja unasimama hapa kwa jua, hata kama unapata pesa ni kidogo, lakini inasukuma mbele, sio ni sawa? Kwa sababu namba inakuanga mingi zaidi, sasa inabidi kila mtu apewe. Mtu yote mwenye anakuja hapa mimi nampatianga basari, na nikirudi na check napatia kila mtu check. So mimi nakuomba saa zile umepeleka hii check shuleni, nataka mnisikize kwa makini. Ukipeleka hii check shuleni, shule itakupatia risiti inaitwa acknowledgement receipt. Hiyo risiti usiponirudishia, serikali watasema nimekula pesa yenu ya basari. Tunasikizana vizuri? Kwa sababu watakuja kufanya audit. Saa zile wanafanya audit, wasipopata hizi risiti zote watasema hizo pesa zote nimekula. Lakini mimi hapa nchini, mimi ndiye napeana basari in the most transparent way kushinda mjumbe yeyote hapa nchini Kenya. Si ni kusema ukweli? Hakuna mjumbe yeyote anapeana basari kwa mkono hivi venye napeana. Na narudi na check napeana kwa mkono pia. Si ni sawa? Wale ambao niliwapatia, wengine wenye walimiss niliwaita tena nikawapatia checks. Si ni ukweli? Kwa hivyo ikikuja kwa hizo maneno za risiti, tafadhali nirudishie kwa chief. Ukishapewa check, peleka shule. Hiyo risiti rudisha kwa chief ama unipelekee Greenspan Mall kwa ofisi ya CDF. Sawa sawa? Na komiti yangu ya basari iko very well balanced.
Hii komiti yangu ya bursary tuko nao hapa, na kwa hii komiti tuko na Caleb. Caleb anatoka kule Nyanza, ni Mjaluo. Hiyo ni sawa. Tuko na Manoa na huyu anatoka hapa Savannah Ward. Tuko na Manoa. Hey. Manoa ana represent persons with disability na pia ako kwa committee ya bursary, ni Mkisii. Sio ni sawa? Na anatoka hapa Mihango. Hapa tena tuko na Shiko, pole pole, msukishe pole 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 pole. Shiko anatoka Lower Savannah, huyu ni Msapere. Mambo iko sawa? Na pia hapa tuko na Mbuvi. Mbuvi anatoka Embakasi Ward na ni Mkamba. Hiyo ni sawa? Osborne ako wapi? Hajafika. Osborne ni Mluya, anatoka Embakasi Ward. Pia ana represent. Kwa hiyo ofisi yangu kuna msichana anaitwa Kandie ambaye pia ni accountant kutoka huko Rift Valley Mkalenjin. Kwa constituency office tuko pia na Zaituni ana represent pia jamii ya Wasomali. Si hiyo iko sawa? Jamani, umeona ukabila hapo? Si mambo iko sawa kabisa? So mimi nataka tufanye kazi pamoja na mambo iwe salama. Hii mambo yetu ya shule, mimi nawaomba wazazi msichoke na kuelimisha hawa watoto wetu. Hawa watoto ndio watatoa kwenye matope hapa penye iko hapa. Hawa watoto ndio watawasaidia, na si miaka mingi, ni hivi karibuni tu hawa watoto ndio watakuja wawaokoe. Kwa hivyo usichoke kuelimisha mtoto wako. Saa zile mtoto wako ana shida shuleni, kama haperform vizuri shuleni, usipigie mtoto kelele. Wewe ndiye mzazi wa huyo mtoto. Utafanya huyo mtoto akuogope, utafanya huyo mtoto aogope kurudi nyumbani, utafanya huyo mtoto aanze kuingia kwa mambo ya madawa ya kulevya. Huyo mtoto mguide. Hakuna mtu yeyote aliyezaliwa kama anajua mambo yoyote, lakini wana learn venye wana grow. Tunaelewana vizuri? So usifanye mtoto awe ni mtu ambaye hawezi kuja kushare na wewe kitu. Kuwa na yeye very free, discuss na yeye. Kama anapata 10% leo, mwambie anaweza pata 20% kesho. Akipata 50%, mwambie anaweza pata 70 ama 80% kesho. Kwa hivyo muongeleshe polepole na unamweka ana revise hiyo subject yenye haezi pita. Weka mtoto afanye hiyo subject 30 minutes per day. Kama ni Kiswahili ndiye ajui, asome Kiswahili 30 minutes per day. Kama ni hesabu ndiye ajui, afanye hesabu 30 minutes per day, kwa sababu practice makes perfect. Kisha ambia mtoto awe rafiki wa mwalimu. Akipenda mwalimu, atapenda subject ya mwalimu. Na walimu pia wasiwe wakali sana kwa watoto. Juu mtoto akikuogopa hatapita hiyo subject yako. Tunaelewana vizuri? Pia ambia mtoto awe rafiki ya mtoto mwingine ambaye anajua hiyo subject. So anaenda kwake kwa usaidizi, ili tusielimishe tu watoto na hapa mbele hakuna penye wanasongea. Wale ambao watafanikiwa kwenda college ama university wataenda mbele. Wale ambao hawatafanikiwa kwenda college ama university, usilaumu huyo mtoto. Huyu Mwenyezi Mungu anajua amepatia kila mtu talenti yake. Kila mtu anaweza faulu kwa njia tofauti. Huyo mtoto mtafutie mahali penye talenti yake iko na afanye hiyo jambo ambaye anaipenda. Tunaelewana vizuri? Juu si kila mtu anaweza succeed kwa mambo ya education. Wale ambao hawezi succeed, kuna njia yenye wanaweza succeed. Tunaelewana vizuri? Juu hao bado watu ni wote ni watoto wetu. Kwa nataka kuongea mambo ya national issues kidogo, mambo ya junior secondary school teachers. Serikali kuu saizi wanataka wafukuze wale walimu ambao walienda kuandamana, wale wa junior secondary school. Na tunataka tuambie serikali kuu, hawa walikuwa naandamana kwa sababu walikuwa wanataka waajiriwe kama permanent, on a permanent and pensionable basis. Hawa walimu sisi hatutakubali kama viongozi wafukuzwe, kwa sababu hawa walimu wanafaa wapewe kazi, wawe employed on a permanent and pensionable basis. Kisha walimu wengine pia ambao wako nje, kuna walimu ambao wamemaliza miaka 10 walikuwa trained, hawajawahi pata kazi mpaka siku ya leo, au pia wapewe kazi, wapate kazi, kwa sababu mashule zinaongezeka kila siku na hakuna walimu wa kutosha kwa hizi mashule. Saa hizi Ruto akate expenses zote.
Walimu wapewe kazi, madaktari wapewe kazi, wamama hawa wapewe maloans wafanye biashara, vijana wetu wapewe loans wafanye mabiashara. Bei ya elimu, gharama ya elimu iko juu sana, irudishwe chini, watu wetu waweze kuelimishwa. Sio ni sawa? Hii basari yetu, nikirudi hapo, inapeanwa kwa kila mtu ambaye ako Embakasi East constituency. Uwe mama uko hapa, utapewa basari. Uwe mbaba uko hapa, utapewa basari. Uwe kijana ambaye anaenda shule uko hapa, utapewa basari. Lakini ukiwa kijana rika yangu, nimejua bado hujapata mtu wa secondary, not unless ulianza moto mapema sana. Hiyo sijui penye utapeleka hiyo basari, lakini unaweza kuwa na dada ama ndugu, unaweza mchukulia. Sio ni sawa? Maafisa wetu tunawashukuru sana. Bwana Inspector, tunakushukuru sana kwa security ambayo iko hapa area vizuri sana. Nyinyi pia nitawakumbuka kwa mambo ya basari, kwa sababu nyinyi pia mko na watoto ambao mnawaelimisha. Ile tear gas ndio mkiambiwa mnyoroshe huku, mnapiga kule juu tu. Hiyo itatusaidia sana. Asanteni sana. Hapa Embakasi East tunaishi kama familia, sio ni sawa? Tunasaidiana kama familia. Wacha nianze hii kazi. Wacha nianze hii kazi. Natambua uwepo wa Uwezo Fund Chairman Sir Charles. Narudi after hizi basari zote, naenda kupeana Uwezo Fund. Nitawaambia nitapeana wapi ili wamama wetu, mayouth wetu, wazee wetu wapate pesa ya kufanya biashara. Hiyo ni sawa? Pamoja na hiyo committee yote ya Uwezo Fund, tunatambua machairlady wetu wote ambao hapa wako hapa constituency office ikiongozwa na Phoebe Bibogo ambaye ako hapa. Tuko na Felista ambaye na Alonzo amesimamia kwa CDF office pia, na watambua wana constituency wote ZP, na wanakutambua Nelly, Cynthia, na watambua nyinyi wote BT, na kutambua hapo, na watambua nyinyi wote ambao mko hapa, nyinyi wote. So mimi nataka nianze hii kazi, nitaenda pale ama nifanye hivi, sawa? Then security wote wasimame hapa kwa line, ni sawa? Itakuwa shida because wenye walikuwa hapa mbele wanaanza kuleta shida. So fanyeni hivi, fanyeni tu hivi. Security wote mavijana, nataka msimame hapa straight mpaka kwa gate. So mtu yeyote asirudi tena kuingia hapo. Sawa sawa. Na wenye sio security wenzetu ambao wako pale, na waomba kwa unyenyekevu, kwa sababu kwa hapo hao wenye wanachukua basari wanaweza ingia hapo tena warudi kwa line, itaniletea shida. Na waomba tu kwa unyenyekevu kama mnaweza rudi huku nyuma, kwa sababu hii ni kazi ya 1 hour imeisha. Mimi naona tutakuwa watu wawili hapa kupeana, so msiwe na wasiwasi, wacha tu penye wako wako sawa. Gwambo, ma security wasimame kwa line hapa, mtu yeyote asirudi hapa, kila mtu atoke nje. Mtu yeyote ambaye ako nje ya gate na kuomba uingie ndani. Anyinyi wacheni tunyamazeni tu, mimi ndio nipange, msiwe na wasiwasi wowote. Nakuona hapo Esther. Nitaanza na walemavu ambao wako hapa, ni sawa. Sasa security, nawaomba wacha tu nipange, niko sawa. But naomba tu security, vijana wetu, nawaomba msimame tu kwa hii line hivi, ili mtu yote asirudi hapa kwa line, si ndio? Ni sawa? Na wewe pia ukisimama hapo usikubali mtu aingie katikati yako. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu atakuwa analeta shida hapa. Mkimaliza hapa, nikimaliza hapa sitasimama hapo na sitaruhusu mtu yote aingie hapa tena, ndio naanza hii kazi. Nikimaliza hapa nitatoka niende. Sawa sawa? So tena ninashukuru hapa uwepo wa vijana wetu ambao wako hapa wanatusaidia kazi ya security. Ninatambua uwepo wa Wando wako hapa.
Nick Iniesta ako hapa na kutambua kabisa. Kasim ako hapa na kutambua kabisa. Ninatambua uwepo wa Susan Matengo. Sasa hii mambo ya Kenya Power ninaambiwa sana wanahangaisha watu hapa na tena Ruai. Huyo MD wa Kenya Power, kama unapewa shamba na watu wa Kirima, wachana na watu wangu. Chukua shamba, wachane na maneno ya stima, ya choka, ya Mihango, ya Ruai, ya Kasarani. Tuachane na hiyo mambo kabisa. Na Kirima tulikubali hawawezi chukua shamba yetu. We mtu mmoja, we uliiba hiyo shamba kutoka wapi? Shenzi kabisa. Shenzi kabisa. Shamba yetu haiwezi enda hivyo. Na wale watu wenye wako katika vikundi vidogo vidogo wenye wanakimbia kwa Kirima wanafikiria huko ndio watakatiwa bei. Wachana na hiyo upuzi kabisa. Hawa watu wetu lazima tukufe nao, tubaki nao. Hata kama hiyo shamba ilikuwa yenyu, saizi tumeshaichukua, sasa ni yetu. Tuachane na upuzi mingi. Na hiyo shamba ni ya Italian kutoka kule Italy. Hiyo shamba ni ya Italian, anaitwa Bernardo. Si mnamjua Bernardo? Alipatia tu Kirima ile mahali pa slaughterhouse ile ndogo. Hiyo ndio shamba ya Kirima hapa Embakasi. Hiyo nyingine ni ya wananchi wa Embakasi. Na tuko tayari pia kwa vita. Sawa sawa. Hiyo shamba mwezi nyang'anywa tukiona. Asanteni. Sasa kuna hii form nataka niwaelezee kitu kidogo. Last time nilipowapatia hizi forms, tunyamaze hapa kidogo. Tunyamaze hapa kidogo. Kuna hii form nataka msikize kwa makini. Wale wa mwisho mnanisikiza? Wale wa mwisho mnasikia? Kuna hii form nawapatia. Hapa mwisho ya form imeandikwa amount applied for. Ungependa upewe pesa ngapi? Si lazima upewe hiyo pesa, lakini lazima uiandike. Ya pili, kuna wazazi hapa ambao hawaandiki admission numbers ya wanafunzi. Usipoandika admission number, bado nitakupatia basari. Lakini mtu anaweza fikiria mahali that nimepeana hewa kwa basari. Si ni kweli? So msiniweke kwa shida ndogo ndogo, kwa sababu mimi mnajua saizi nanyoroshwa na serikali kuu na pia nanyoroshwa kwa serikali ya Azimio. Sawa sawa. So but mimi bado nitazidi tu kukua loyal, lakini nitazidi kunyorosha serikali kuu. Sio iko sawa? So saizi mimi niko na vita mingi sana, nitakwama na nyinyi, but msiniletee hizi shida ndogo ndogo kama kutojaza hizi yenye watasema ati oh, mbona hii haikujazwa na umepeana. Kwa sababu nikiona hujajaza mimi nakupatia juu nakuelewa. Lakini yule ambaye ako kule juu, yule mnyanyasaji, yeye atasema tu mbona babu alipeana na hii haikujazwa. Tunaelewana vizuri? Sawa sawa? Sawa. Wacheni niwaulize. Yes.
Babu, swali iko hivi.
Sema haraka haraka, tunataka tuanze hii kazi.
Wakati nilijaza hii form mimi, ulinitumia message ukaniambia ati mara serikali haijatoa pesa, sikupata form mimi. Sikupata.
Sasa siku ya kwanza huyo ako na genuine concern. Alijaza form akapata message, nikamwambia atapata in the next lot. But bado anasema hajapata. Sikiza, si umeshasema? Ama inasikizwa mara ngapi? Sasa chenye nilifanya tena, nilituma message ya pili. Ile ya kwanza venye nilituma nikakuja nikagawa checks. Tena nikatuma message ya pili kwa wale ambao hawakupata. Hiyo message ya pili nilikuja tena na checks pale kwa chief nikapeana. Sasa kama hukupata inamaanisha check yako iko kwa ofisi. Ngoja bwana, ukishasema hukupata, si Inaeleweka vizuri? Inaonyesha cheki yake iko kwa ofisi. Sasa kama yeye hajakuja kuichukua, sitakuletea kwa nyumba yako. Wewe kuja uchukue penye ninapeana. Sinaeleweka kabisa? So yeye ndio nitampatia form mtu wa kwanza atoke nje aende sasa aijaze alete. Sawa sawa? Haya, wacha ni explain alafu nikupatie. Kuja usimame hapa. Kuja hapa. Kazi. Jamani, mimi siwezi iba pesa ya shule ya mtoto. Sawa sawa? Haya. Alafu kuna pia explanation kidogo yenye nafaa niwapatie. Bursary venye inapeanwa, kama for example ya 2021 2022 ilikuwa 35% ya whole budget, but nili increase hiyo budget to 48%. Kwa nini nilifanya hivyo? Ninakubaliwa na sheria ku increase, ku reallocate. Kwa mfano nikiweka pesa nataka kurenovate shule, alafu nikuje niwapatie forms, nipate mko wengi, ile pesa ya kurenovate shule na wachana nayo na reallocate inakuja kwa bursary, mnapata hiyo pesa. Kwa sababu hakuna haja ni renovate shule na hakuna mtoto anaenda kwa hiyo shule. Inaeleweka vizuri? Sawa kabisa. Sasa hapa kuna mama mwingine alikuwa anasema kitu hapa. Kuna confusion kidogo kwa sababu ya mambo ya kutoka. Nimejua hii kazi yote within the next 1 hour imeisha. So utasimama hapa maximum 1 hour. Lakini naomba kwa utaratibu ili nisiwe na pressure mingi, ninawaomba tu kama uko hapa kwa line, nimejua uko hapa kwa line, inafaa upate mbele. Kama mtakubali pia ni sawa, lakini nawaomba kama mnaweza geuka niende pale na meza. Ngojeni kwanza. Niende huko. Haya, angalieni tu huku basi. Nataka mnisikize. Nataka mnisikize tu wamama. Nimejua nitawakosea. But tafadhali nifanye hii kitu ishe haraka. Kwa sababu unaweza kuwa umesimama hapa na hii haishi hapa, kwa sababu mtu akienda hivi tena arudi hapa. Akienda hivi arudi hapa. Ngoja tu mami, mimi nataka tu nikuombe. Utatoka hapa in the next 1 hour kama ni mingi. Hii kitu itakuwa haraka. Wacheni ni make tu hiyo decision. Wacheni niende tu pale watu watoke. Mrudishe form kwa chief, sio kwa assistant chief. Mrudishe form kwa chief after 1 week, sio kwa assistant chief.